Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pindi anaponiteua kuja hapa Simiyu alinipa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais aliniambia nenda Simiyu na kutuma pale, nenda ukasimamie haki za wananchi wa Simiyu. Hiyo ndiyo kazi yangu ya kwanza. Mpigieni rais wetu makofi mengi. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais alisema nenda kasimamie miradi ya maendeleo. Napeleka fedha Simiyu, hakikisha zinasimamiwa kikamilifu ili wananchi waweze kupata nini? Maendeleo. Sasa ninachotaka kusema hapa, kumekuwepo na watu wamelalamika na wote tumewasikia. Wapo watu wamedhulumiwa, wamerejeshewa hela yao. Uongo kweli? Hilo jambo ni zuri ni baya? Wangapi wanasema ni jambo jema? Kwa hiyo wote tubarikiwe kwa kutenda nini? Haki za watu wetu. Piga makofi mengi. Hilo ni la kwanza. La pili, hapa RMO amezungumza kuhusiana na utaratibu wa mafero na mambo mengine. Majibu yake yamewafurahisha, yamewauzi? Wangapi mnasema hiyo ndo tulikuwa tunataka? Niwaombe sana ushirikiano wenu nyinyi kwa nyinyi ukawe kipaumbele, lakini ushirikiano wenu na serikali ukawe kipaumbele kingine, kwa sababu serikali inawapendeni, serikali inawapenda, na ndio maana hata hili jambo limeruhusiwa na linafanyika hapa. Maana yake Mheshimiwa Rais ameruhusu mfanye kazi hapa. Wajibu wetu sisi ni kuwasimamia mfanye kazi katika mazingira mazuri. Kama kuna kero, kuna jambo, kuna mambo hayaendi, mkuu wa mkoa nipo. Kuna jambo mtaniambia mkuu wa mkoa. Kuna kero, yupo mkuu wa wilaya. Kuna shida, yupo diwani na wengine wote wako hapa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hatutarajii hapa ikatokea vurugu ya aina yoyote. Jambo lingine kubwa la kusisitiza, wangapi hapa mnapenda amani? Palipo na vurugu hakuna hela. Au naongea uongo? Kuna mafero hapa mtayapata? Kuna mtu atauza chakula hapa? Patasambaratika kama tukiruhusu pawe na vurugu.